Epuka kila mtu kukujua. Epuka kila mtu kukufahamu kupitiliza. Ukimruhusu mtu akufahamu kupitiliza, anaweza kuwa adui yako mkubwa. Watu wengi ambao leo hii wanapitia maumivu makali ni kwa sababu waliruhusu baadhi ya watu waje kwao na wakaruhusu wafahamu kila kitu kwenye maisha yao. Usikubali kila mtu anayekuja kwako akujue kila kitu. Kuna baadhi ya mambo yako yabaki kwa siri yako na watu wako wa karibu. Tambua kwamba ili mtu awe adui yako lazima akujue vizuri, lazima akuelewe vizuri. Hawezekani adui akatoka mbali kuja kukuataki wewe ingali akujui, ajui maisha yako, ajui kila kitu kwenye maisha yako. Lakini yule ambaye anakujua, yule ambaye amekuwa karibu na wewe, yule ambaye anayajua maisha yako na siri ya mafanikio yako, siri ya utajiri wako, siri ya kile unachokipata, akikujua zaidi anaweza kuwa adui yako mkubwa. Ili mtu uweze kupinduliwa, lazima apatikane mtu ambaye anajua njia, anajua principle, anajua kanuni zote za kufikia hapo ulipofika, ndio anaweza kukupindua. Lakini kama hautakubali kila mtu akujue, aelewe maisha yako kiundani, utakuwa umejiwekea ulinzi mkubwa, hasa kwenye mambo ambayo yanahusiana na vita. Wengi wa watu vita tunazitengeneza wenyewe kwa kuwaamini watu wanapokuja kwenye maisha yetu. Usimwamini kila mtu. Si kila mmoja anayekuja kwenye maisha yako basi anakuja kwa nia njema. Wengine ni mawakala wa shetani, wametumwa kutujua zaidi, wametumwa kutuelewa zaidi, wametumwa kuyafahamu maisha yetu zaidi. Mtu akikujua zaidi ni hatari kubwa. Usiruhusu kila mtu akujue. Usiruhusu kila mambo yako ya sirini uyaweke wazi, uyaweke public, uyaweke kwenye mtandao. Mengine anatakiwa ubaki nayo mwenyewe, mengine anatakiwa uendelee kuyaombea ili Mungu aweze kutimiza kile ambacho amekuonyesha. Usiruhusu watu wakujue sana, wakuelewe sana. Usiongeongee mambo yako, usiongeongee vitu vyako vya ndani ambavyo vinayatesa maisha yako ukamwambia kila mtu. Si kila mmoja anafurahia, si kila mmoja anaweza kutia moyo, si kila mmoja anaweza kukuvusha hapo. Wengine wataonekana wanakutia moyo, wanakusaidia, lakini nyuma ya hayo wanaweza kuwa maadui wako wakubwa. Wengi watu ambao wanapitia wakati huu vita, wanapitia ataki, wanasema nimeumizwa, nimejeruhiwa, ni kwa sababu walikuja watu kwenye maisha yao wakaruhusu wafahamu kupita kawaida. Usimruhusu kila mtu akufahamu kupita kawaida. Labda kama Mungu amekuongoza na amekupa amani. Nje ya hapo, acha maisha yako yawe ya kwako, acha mambo yako yawe ya kwako. Usiyaruhusu mambo yako yakawe kwa kila mtu. Usiruhusu vitu vyako vikawa public kwa kila mtu. Inaweza kutengenezea maadui wakubwa. Mafanikio yako, siri ya mafanikio yako, kaa nayo mwenyewe, iombee. Mungu atakusaidia na utaona mkono wa Mungu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.